Z-ANTO, inakuwaje?
Nashukuru nipo good, yes.
Kuna drama ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, nadhani ushakutana nazo. Unazungumziaje swala la Wastara kumkanya binti kiziwi asiye anakufuatilia na kupiga simu za usiku?
Nikifafanua naweza nikasema sidhani kama ni sahihi sana kwa sababu moja. Naamini kuwa chochote chenye thamani ukikiwekea ngao kubwa kama kuna wezi, basi huenda kama hauwezi, maki wanaweza kutengeneza akili nyingi pia kutaka kukichukua hiko kitu. Kwa hiyo anachokiongea naweza kusema ni kama uchochezi kwangu, kwa sababu kama alikuwa amempoint mtu mmoja, maanake kama kuna wengi ambao walikuwa kama walikuwa labda wananihitaji, huenda kaleta uchochezi zaidi. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo sahihi.
Ushafikiria kumwambia kwamba oya, hebu acha mambo ambayo unayofanya kwenye mitandao?
Tayari nimeshaongea naye na pia mpaka management yangu imeingilia kati hili swala, kwa hiyo tuendelea kulipoza hili jambo.
Okay, na pia anasema kwamba wewe kuna kipindi ulikuwa hausikiki. Kwa hiyo inaposemekana kwamba alitumia nguvu nyingi sana na pesa nyingi kuhakikisha unakuwa huyu ambaye tunakuona sasa hivi. Je, kuna ukweli wowote?
Huenda sio pesa au si hakuwa na maana hiyo, isipokuwa unajua chochote, yani kwa mfano kama unataka kuijenga nyumba vizuri, sawa.
Mm.
Msingi ni kitu ambacho unahitaji kuwa strong zaidi, sawa. Kwa miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya, mimi binafsi nilivyokuwa niko kimya, nilikuwa nafanya biashara zangu zingine tofauti, sawa, kwa na maisha mengine tofauti na sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilijipanga hivyo na maisha mengine tofauti, na kuna watu ambao walikuwa wanadili nao.
Mm.
Kwa hiyo sasa inapofikia hatua mpaka naweza kuja kusimama design kama hizi, ni nguvu kubwa nimetumia, lakini kwa sababu kuna kipindi nilikata tamaa kabisa katika maisha ya kisanaa, kasema bwana, huku pameshakuwa pagumu, huenda kuja kusimama ikawa ni kitu kigumu sana kwangu.
Mm. Mm.
Kwa nikasema wakati mmoja nifanye maisha mengine tofauti, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Jackson na Majoji alikuwa ni kishawishi kikubwa sana kwangu kuweza kunirudisha tena katika tasnia ya sanaa.
Mm.
Lakini pia upande wa Wastara pia walikuwa ni mmoja kati ya washauri, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananitia matumaini ya kusema bwana, kuna nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo msaada mara nyingi unakwamba msaada wa nani, wa ushauri kama unaweza kuutumia vizuri ni msaada mkubwa kuliko pesa.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mshauri mkubwa pia upande wangu ya.
Okay, mpaka sasa hivi mahusiano yenu yana muda gani wewe na Wastara?
Mahusiano ya nini sasa kwa mfano labda?
Mahusiano ambayo kwa sababu ukiangalia interview zake nyingi,
Ngombe kitu ukisema kufahamiana, sisi tunafahamiana kwa muda mrefu. Ila ukizungumzia mahusiano unamaanisha mahusiano ya nini labda?
mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu inavyodhihirisha kama wewe na yeye mko tayari kwenye mahusiano hayo.
Ndivyo alivyoongea.
Ndivyo inavyo sound
Ndivyo alivyoongea.
na ndivyo inavyo sound kwenye mitandao.
Nauliza tena, ndivyo alivyoongea.
Ukisikiliza unaona kuna kitu kama kinaendelea kati yenu au mna ukaribu gani?
Narudia tena, sisi tunafahamiana bwana, tunafahamiana kwa muda mrefu sana, miaka zaidi ya 10 kwa na kitu.
Mm. Mm.
Sawa. Sasa ukiuza kwa masuala mahusiano, unajua mahusiano si lazima ya mahusiano ya kimapenzi, mahusiano kwa namna nyingi tofauti tofauti.
Mm. Aha.
Sawa, ukaribu pekee yake ni sehemu ya mahusiano pia. Kwa hiyo sasa
Kwa ile ambayo inaendelea ni kama brothers and sisters. Kwa hiyo dada anajaribu kidogo kukukinga na watu wabaya.
siwezi kuijibu hiyo.
Haina noma basi.